And had taken the women captive, and there were in that slew not any, great or small, but carried them away and went on their way. And David and his men came to the city, and behold, it burned with fire, and their wives and their sons and their daughters were taken captive. And then David and the people that were with him lifted up their voices and wept, and until they had no more power to weep. And David two wives that were taken captive, Ahinoam and Jezreelitess, the Abigail, the wife of Nabal the Carmelite. And David was greatly distressed, for the people spoke of stoning him, because of the soul of all the people was grieved, every man for his sons and for his daughters. But David encouraged himself in the Lord. And David said to Abiathar, the priest, Ahimelech's son, I pray thee, bring me here the ephod. And Abiathar brought there the ephod to David. And David inquired at the Lord, saying, Shall I pursue after this troop, and shall I overtake them? And he answered him, Pursue, for thou shalt surely overtake them, and without fail recover all. So David went, he and the 600 men that were with him, and came to Brook Besor, where those that were left behind stayed. But David pursued, he and 400 men, for 200 about behind, which were so faint that they could not go over to the brook Besor. You can just read up to there, then she can read in Swahili and we'll continue from there.
Ikawa Daudi na watu wake walipokuwa wamefika Siklagi siku ya tatu, hao Waamaleki walikuwa wameshambulia Negebu na Siklagi nao wameupiga Siklagi na ni Siki na Kiswahili ni Ziklag. Okay. Nao wameuchukua mateka wanawake waliokuwamo wakubwa kwa wadogo, hawakuwaua wowote, ila wakawachukua wakaenda zao. Basi Daudi na watu wake walipoufikilia mji, tazama, ulikuwa umechomwa moto, na wake zao na watoto wao waume kwa wake wameuchukuliwa mateka. Ndipo Daudi na watu waliokuwa pamoja naye wakainua sauti zao na kulia, hata walipokuwa hawana nguvu za kulia tena. Na hao wake wawili wa Daudi walikuwa wamechukuliwa mateka, Ahinoamu wa Yezreel na Abigaili aliyekuwa mkewe Nabali wa Karmeli. Naye Daudi akafadhaika sana, kwa sababu watu walikuwa wakisema kwamba apigwe kwa mawe, kwa maana nafsi za hao watu waliosononeka, kila mtu kwa ajili ya wanawe na binti zake. Lakini Daudi alijitia nguvu katika Bwana Mungu wake. Kisha Daudi akamwambia Abiathari kuhani mwana wa Ahimeleki, tafadhali niletee hapa hiyo naivera. Naye Abiathari akamletea Daudi naivera huko. Daudi akaulizwa kwa Bwana akasema, je, nikiwafuata jeshi hili nitawapata? Naye akamjibu, fuata, kwa kuwa hakika utawapata, naye hukosi utawapokonya wote. Basi Daudi akaenda, yeye na wale watu 600 waliokuwa pamoja naye, na wakafikilia kijito Besori, ambapo wale waliochomwa nyuma walikaa.
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
I want to remind you something,
Nataka kuwakumbusha kitu.
that under the sun,
Chini ya jua
there are challenges that we face on daily basis.
kuna changamoto ambazo tunakumbana nazo kila wakati,
And it will take you to fight.
na itakugharimu wewe ukapigane.
I want you to know that you are a soldier.
Nataka ujue wewe ni askari.
As he is in heaven, so are we here on earth.
Kama yeye ako huko mbinguni, pia hivyo hivyo hapa duniani.
That our God
Kuwa Mungu wetu yeye ni wa mpiganaji,
is a fighter. And because he's a fighter,
na kwa sababu yeye ni mpiganaji
we also have to fight.
inatulazimu tukapigane,
And that's why he has given us power of dominion.
na ndio maana ametupea nguvu ya kutawala.
For you to dominate somewhere,
Wewe kwako kupaswa kutawala,
there has to be battles to be fought.
lazima kukuwe na vita ambavyo unapigana navyo.
But unfortunately, the generation we have does not like fighting.
Lakini kizazi hiki hakipendi kupigana vita.
They want to have it the easy way.
Kinataka kuwa na maisha yamenyooka.
I want you to know that we have been dealing with an enemy that has been there for many years.
Nataka ujue tunakabiliana na adui ambaye amekuwa hapo kwa miaka mingi.
And he deals with an enemy that is very organized.
Na tukishambuliana na adui ambaye
Very organized.
amejipanga vizuri.
Who by revelation of Ephesians 6,
Katika kitabu cha Waefeso 6,
this enemy we deal with
huyu adui ambaye tunakabiliana naye amevalia mavazi.
has governments. Has governments, serikali, has principalities.
Ako na serikali, ako na
Huh?
kanuni hizi.
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
You will forgive her for that, because even if you ask principality, do you know the principality in Swahili? Ngome. You know, he has principalities
Ako na ngome
and his government is solid.
na hiyo serikali yake imeshikilia.
Jesus said that if his government will be divided,
Yesu akasema kama serikali yake ingegawanywa,
you get it from Jesus that the government of the devil is solid and organized.
na tunaiona kwa Yesu kuwa hii serikali ya shetani imepangwa vizuri.
So we are dealing
Kwa hivyo
with as a government that is strategically located in the realm of the spirit.
tunakabiliana na serikali ambayo imewekwa katika maisha ya kiroho.
This government of the enemy is between you and your God.
Hii serikali iko katikati yako na Mungu.
So you're going to see from the Old Testament, people are fighting, and in the New Testament, we still have to go through the same battles, but a little bit different.
Tunaona katika Agano la Kale watu wanapigana vita, na pia Agano Jipya tunapitia vile vile.
And I want you to know that as we become great fighters, we go through different processes.
Na ninataka ukijua wakati tunakuwa askari ambao ni bora, lazima tupitie katika sehemu.
We advance on daily basis to become better fighters.
Huwa tunaongezeka kila mara ili tukakue askari ambao ni wazuri.
And we see that from the story of King David.
Na tunaona hivyo kupitia hadithi ya Daudi.
When King David was called,
Wakati Daudi aliitwa,
when there was a vacuum in Israel,
wakati kulikuwa na upweke katika Israeli,
because Saul didn't live up to the expectation of God.
kwa maana Sauli hakukaa kulingana na yaliyo mausia ya Mungu.
He was called, yes, he did well at the very beginning, but later it was no longer about fighting for the people of God, it was about fighting for himself.
Yeye kwanza, mara ya kwanza alifanya vyema, lakini akaendelea akaanza kufanya kinyume na yaliyo mapenzi ya Mungu.
He did like Samson, who never fought for Israel, but fought for himself, especially about women. He fought for women, all the battles.
Samsoni tunamuona yeye alikuwa anapigana kwa sababu ya wanawake.
He never fought for anything else. He fought for women.
Yeye hakupigania kitu chochote kile, lakini yeye alipigania wanawake.
Any battle that Samson, with all the power that was given, he fought because of a woman.
Ile nguvu yote ambayo Samsoni alikuwa amepewa alipigana kwa sababu ya wanawake.
So we see here that Saul failed in the mandate.
Tunaona hapa Sauli anaanguka kwa sababu ya hili agizo.
And God decided to deal with him by demoting him.
Na Mungu akataka kumuondoa katika hiyo cheo.
And God will begin to look for somebody that will come and occupy that office.
Na tunaona Mungu anatafuta mtu ambaye atakuja kuchukua hiyo nafasi yake.
Because when you don't live up to the standards of God, you'll be replaced.
Na tunaona kana kwamba hautembei katika mapenzi ya Mungu unaondolewa.
God knows how to replace.
Mungu anajua jinsi ya kuondoa.
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
I was dealing the other day with the driver of the Nissan.
Siku nyingine nilikuwa ninakabidhiana na dereva mmoja wa magari.
And I was wondering who is going to be handling this Nissan to ferry in people.
Na nilikuwa nashindwa ni nani atakuwa anabebea, anaendesha hilo gari.
Because the one that left
Kwa sababu yule ambaye
left on an excuse of 2 weeks, but now it's almost 3 months. He has never been found.
aliondoka kwa ruhusa ya wiki 2 na sasa ni kama miezi 3 hajairudi.
And I can tell you, whoever we got
Na ninakwambia ambaye tulipata,
is not only a driver, but is a mechanic also.
mwenye tulipata si dereva tu mbali anatengeneza gari.
Which means he is 10 times better than the one that was there.
Kumaanisha yeye ni mzuri kuliko ambaye alikuwa.
And to us, the one that was there was the best.
Na kwetu sisi yule alikuwa ndiye mzuri.
But now God gave us another one who is even more better than him 10 times.
Na Mungu akatupea ambaye ni mzuri zaidi.
Because God knows how to replace.
Kwa sababu Mungu anajua jinsi ya kuondoa.
And God is still in the business
Na Mungu ako katika biashara
of looking for people to promote.
kwa kuangalia watu ambao atawapandisha cheo.
So that is why when you're given an opportunity
Ndio maana wakati unapewa nafasi ama jukumu lolote lile,
or a responsibility, you better do it with the whole of your strength,
lazima ufanye kwa nguvu zako zote,
because outside there, there is someone else that is more qualified.
kwa maana nje pale kuna mtu mwingine ambaye amehitimu,
And that's why you should have that mind that I'm not the best.
na ndio maana unastahili kusema wewe sio mzuri.
There is someone else who can do better than me.
Kuna mtu mwingine anaweza kufanya zaidi yangu,
And there is someone else who can come and shine more than I can do it.
na kuna mtu mwingine anaweza kuja na angaze zaidi.
So Saul thought there was no any other because he was very tall.
Sauli alifikiria hakukuwa na mwingine kwa maana alikuwa na kimo kirefu.
Because he was the tallest.
Kwa maana alikuwa na kimo kirefu.
When you see God lifting you,
Wakati unaona Mungu anakuinua,
you need to take that as favor and honor.
unastahili kuchukua hiyo kama ni kibali na heshima,
And give him all the glory. Saul thought there is no any other.
na umpe utukufu wote, kwa maana hatuna mwingine.
And he started disobeying God.
Sauli akaanza kumkosa kumheshimu Mungu,
And then God will begin now to come up with an idea of replacing him.
na Mungu anakuja na mawazo ya kumuondoa na kuleta mwingine.
And he went in all the towns.
Na akaenda katika miji,
He found none
akakuta mmoja,
until he came to the jungles,
mpaka akakuja katika jangwa,
where he found a young boy
mahali alipatana na kijana mdogo,
that profiling, he says, is a man after God's heart.
na katika kumuelezea ni mtu ambaye ako ndani ya moyo wa Mungu.
And God will send Samuel to the house of Jesse
Na Mungu alikuwa anamtuma Samueli katika nyumba ya Jese akaweza kumtilia mafuta ili akakuwe mfalme wa Israeli.
to anoint him to become the king of Israel. And while God is sending Samuel there, both God and Samuel are scared.
Na wakati Mungu anatuma Samueli pale, wote wako na uoga.
I want you to know that God feared Saul.
Nataka ujue kuwa Mungu aliogopa Sauli.
He said, when you go there, pretend like you're offering a sacrifice because I know he can kill you.
Alimwambia ukienda mahali pale ujifanye kana kwamba unatoa dhabihu kwa sababu anaweza kuua.
God at times knows how deadly we are.
Mungu mara nyingine anajua jinsi hatari tuko.
And that's what he said. I know him.
Anasema tunamjua.
Go there, pretend like you're offering a sacrifice because I know he can finish you. I know him.
Anamwambia na mahali pale ujifanye kana kwamba unatoa dhabihu.
And I want to pray that your profiling will not be known by how deadly, but how good and faithful you are in the things of God.
Nataka kuelezewa kwako kusikuwa kunajulikana jinsi wewe ni mbaya, ila wewe ni mzuri.
So Samuel, when they are shaken,
Samueli akaenda mahali pale akiwa na uoga akitetemeka,
and he was so confused
na alikuwa amechanganyikiwa,
that he began a fashion show
na akaanza kujionyesha,
where people came marching.
ambapo watu walikuja wakionyesha mavazi yao.
He was not sent there for a fashion show. He was sent there to just anoint one that was God's choice.
Hakutumwa mahali pale ili kuonyesha mavazi, bali alitumwa mahali pale kutilia mafuta yule ambaye alikuwa ameitwa na Mungu.
So David will come and he was anointed to become the king of Israel.
Na Daudi akakuja ambaye alikuwa amechaguliwa kuwa mfalme.
There was no way a shepherd smelling sheep will be lifted from the field and then all the way to State House. There was no way that was going to happen.
Hakuna kama vile huyu mchungaji wa kondoo angeondolewa katika malishoni na kuja kupelekwa hadi ikulu.
I want you to know that God will raise you from one glory to the other.
Nataka ujue Mungu atakuinua kutoka kwa utukufu hadi utukufu mwingine.
Even when you feel like you are stagnated, you could be stagnated somewhere because God wants you to learn something.
Hata wakati unasikia kana kwamba umekwama, na Mungu anataka ujue kuna kitu unapitia.
All of us want to go and live in Runda
Sisi wote tunataka kwenda kuishi Runda, kwa maana ni mahali pazuri, ama huko Karen.
because it's a nice place. Or Karen. But at some point, God has to train you to take care of your house.
Lakini mara nyingine Mungu anakufunza jinsi ya kulinda nyumba yako.
You have to make the house that you live in beautiful and smart and look like Runda before you go there.
Lazima tuandae nyumba ambayo tunaishi ikakuwa inapendeza, ikafanana na mfano wa Runda.
If you're a person that does not care about where you live and stay and you are careless, forget about Runda. Tell your neighbor, forget about Runda. You're not going anywhere.
Kama wewe ni mtu ambaye hujali mahali ambapo unaishi, wewe sahau kuhusu Runda.
God picked David
Mungu akamchukua Daudi
and opened for him a door
na akamfungulia mlango
to go to State House as one that was playing guitar
kuingia katika ikulu, ambaye alikuwa ndio anacheza gitaa,
so that he can learn the dynamics of how palace operates.
ili akaweze kujifunza jinsi ikulu inafanya kazi.
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
It could be right now you're going through a process.
Inawezekana kwako saizi unapitia changamoto.
It could be right now you're playing a guitar somewhere.
Inawezekana kwako saizi unacheza gitaa.
You could be having a lot of potential in you,
Unaweza kuwa na uwezo mwingi ndani yako,
but you could find yourself serving somewhere under someone.
lakini unaweza jipata uko chini ya mtu ambaye unamtumikia.
Yet you killed Goliath and you killed a bear.
Na zaidi ya yote uliua Goliathi na ukaua,
But still God takes you to places to test you.
lakini Mungu anakupitishia mahali ili akaweze kukujaribu.
And it was a test of King David
Na kwa hivyo ilikuwa ni jaribio la Daudi,
that having killed Goliath and a bear,
zaidi ya kuua bea na kuua Goliathi,
he still has to go and serve the very king
na angeenda kutumikia yule mfalme
that God is rejecting.
ambaye ni mfalme Mungu ambaye amemkataa.
With all the potential that you have, God will always test you
Kwa uwezo wote ambao uko nao Mungu atakujaribu
to see your level of humility.
ili akaweze kuona unyenyekevu wako.
And when you are faithful to that, I want to tell you the truth, sooner or later, God will come and promote you and give you something better.
Na kama unaaminika kwa hiyo kidogo, Mungu atakuja kukuinua na kukupea kitu kizuri.
And that's why God says, be faithful in the little so that God can trust you with much.
Na ndio maana tunaambiwa tukue waaminifu kwa kile kidogo, kile ambacho tunapitia, ili tukapewe kizuri.
So God is checking apostles' humility and levels of obedience.
Na Mungu anaangalia mtizamo wa mtume jinsi ananyenyekea.
Because if you cannot obey us as your authority, apostle, when you have church, do you expect people to obey you?
Kama hawezi heshimu askofu na mama, hawezi kuongoza kanisa.
Yes, when you have your own church,
Ukiwa na kanisa lako,
you don't expect the same.
hautarajii hicho,
Because what you plant is what you harvest.
kwa maana kile ambacho unapanda ndicho unavuna.
So David has to go through a process of pain.
Kwa hivyo Daudi angepitia katika safari ya uchungu,
Because for God to raise you to the next level,
kwa maana wakati Mungu anakuinua katika kiwango kingine,
you have to go through a process.
lazima upitie changamoto fulani.
And processes are not birthday party and Indomie.
Na kupitia katika hiyo safari sio tu kusherekea tu,
You have to be hardened.
lazima ukaweze kuwa mgumu.
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
You have to be tested.
Lazima ujaribiwe, lazima ukakuwe na ugumu ili Mungu akaweze kukujaribu.
You have to be hardened for God to test you. The people that went to fight Osama,
Kuna watu ambao walienda kupigana na Osama.
The people that killed Osama
Watu ambao walimuua Osama
were well trained.
walikuwa wamepangwa vizuri.
6 of them.
Walikuwa 6.
America is 400 million. America is 400 million people.
Amerika wako hiyo kiwango.
400 million, million mia nne, 400 million. But Americans bet on the 6.
Lakini hao wa Amerika wakachukua hawa 6.
They bet on the 6 and say, if Osama, you kill these 6, you have defeated the Americans.
Wakasema wewe Osama ukiwa wa 6 utakuwa umeshinda Amerika.
But if they kill you, we have conquered.
Lakini wakikuua sisi tutakuwa tumeshinda.
So for 400 million people to bet on 6,
Kwa milioni 400 kuweka watu 6.
then there are people that are very well trained.
Kwa hivyo ni watu ambao wamefunzwa vizuri.
You have to go through the process for you to be given.
Lazima upitie kufunzwa.
Did you see the way the prodigal son did it to his father?
We unaona mwanampotevu jinsi alifanya kwa baba yake.
He didn't want to sit under his father to be trained anything about handling money.
Yeye hakungojea kufunzwa jinsi ya kuweka pesa na baba yake.
Yet he had this desire to live like a rich man.
Lakini yeye alikuwa na tamanio la kuishi kama tajiri.
So when he was given what belonged to him, he sold everything,
Kwa hivyo wakati alipewa kile chake, aliuza kila kitu, akaenda ng'ambo,
went abroad, found another father,
akakutana na baba mwingine.
and every time you leave your father,
Na wakati umeacha baba yako,
the next father you find
yule baba mwingine ambaye unampata anakupeleka kwa nguruwe.
will take you to pigs. Just see the history. Just look at everybody that departed. Look at even Lot.
Wewe tizama Lutu, angalia watu wote.
Look at all these people. So this son didn't want to go to sit under the father for more training, proper training.
Huyu mtoto hakutaka kuishi chini ya baba yake ili akafunzwe vizuri.
So when he was given what belonged to him, it was wasted.
Wakati alipewa kile chake alikiharibu.
So David has to go through the process.
Kwa hivyo Daudi angepitia hiyo njia ya kufunzwa.
And the process of training was intensive.
Na hiyo kufunzwa kulikuwa ni kubaya zaidi.
That he was pushed in the jungles for 10 years
Alisukumwa katika jangwa kwa miaka 10.
by King Saul.
Na huyu mfalme Sauli.
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
And at times, as you go through training, you go through pressure.
Kuna mara nyingine ambao ukipitia kufunzwa unapitia changamoto nyingi.
I've seen people even in the ministry who don't want to go through pressure.
Nimeona watu hata katika huduma hawataki kupitia changamoto, lakini wanataka kuwa waimbaji wakuu.
But they want to become great singers. But they don't want to go through pressure of being trained and told what to do.
Hawataki kupitia hiyo njia ya kufunzwa jinsi ambavyo wanastahili kufanya.
They want to do everything, and yet they want to decide to come on top. It cannot happen.
Wanataka wakue hapa juu na hawataki kupitia hiyo njia ya kufunzwa.
You have to follow the standards that are set for you to become great.
Lazima upitie zile vitengo zimewekwa ili ukaweze kuwa mkuu.
When you see Pastor Sally telling you, don't do that, don't do this, follow this, follow this, it's not that she hates you. She's only trying to help you to become great.
Wakati unaona mchungaji Sally anakuambia usifanye hivi, anakuandaa ili ukaweze kuwa mkuu.
But the generation we are having right now will always become offensive. They take offense.
Lakini hiki kizazi hakitaki kuondolewa makosa, kinataka tu kufanya venye kinataka.
When you guide them and when you give them instructions to follow, they take offense.
Wakati unawaagiza wanachukulia kama ni kuudhiwa.
They start talking about love.
Wanaanza kuzungumzia kuhusu upendo.
You are taking them to battleground, they are still talking about love.
Unawapeleka katika kiwanja cha vita, bado wanazungumzia upendo.
Mom, don't you love me? Aki, the way you have even, don't you love? It's not about that. Put that separate. It's a process. You are being trained.
Mama unipendi. Wewe jua ni njia ya kufunzwa.
This generation just want to hear about love. They are, even in the battleground, you still need the message of love. It doesn't work.
Hiki kizazi kinataka tu kusikia kuhusu upendo.
When you went to demonstrate Gen Z, did you mention love in the streets?
Wakati jinsi walikuwa huko nje, je, mlionyesha upendo huko nje?
It was battle you're fighting.
Hiyo ilikuwa ni vita mlikuwa mnapigana.
How do you mention love and there's tear gas? You can't.
Hamwezi kuonyesha upendo mahali pale na kuko na tear gas.
Time for process is a time for going through stress and pain and everything. But there is a day you're going to live well.
Katika njia ya safari ya changamoto hapo ni kupitia uchungu na kufunzwa kwingi.
When I was training Pastor Sally how to drive,
Wakati nilikuwa nafunza mchungaji Sally kuendesha gari,
she gave up like 30 times.
alikufa moyo kama mara 30.
She would tell me, okay, fine, it is your car, I'm done, come and drive, I'm not driving.
Alikuwa anamwambia ni sawa, ili ni gari lako, wewe kuja uendeshe.
And I said to her, one day you're going to be on your own.
Na nikamwambia siku moja utakuwa peke yako.
Right now, I'm not training you as my darling.
Saa hizi sikufunzi kama mpenzi wangu.
I'm training you because I care one day you'll be driving alone in this road.
Ninakufunza kwa sababu najua siku moja utaendesha gari ukiwa peke yako katika hii njia.
She would take medicine, her Panadol, I don't know what, headache.
Alikuwa anakunywa dawa zote za kichwa.
But she went through stress. She even had ulcers because of driving. I told her,
Alikuwa na ulcers kwa sababu ya kuendesha gari.
you be patient, wait, there is a day you'll be alone on the road.
Wewe vumilia, utakuwa peke yako siku moja ukiendesha gari.
And you know, she would talk,
Na unajua angezungumza
give up.
na angekufa moyo.
And I said to her,
Na nikamwambia,
I'm not taking over. I'm training you how something nice. You learn.
mimi sikuachili kwa maana najua na kufunza kitu kizuri.
Now, if I taught her with love, my darling, engage gear, like, she will not be the driver she is today.
Kama ningemfunza huu mpenzi wangu, oh, endesha tu pole pole ni sawa, angekuwa amekufa moyo.
She will not be the good driver she is.
Angekuwa dereva mzuri kwa sasa.
Because right now she can drive when I'm sleeping because I know she is a very good driver.
Saa hizi anaweza endesha gari wakati nimelala kwa maana yeye ni dereva mzuri.
But if I taught her with love, oh my darling, watch out the lipstick, I don't know what, she will not have become.
Kama ningemfunza kwa upendo angekuwa yule dereva ambaye hako saa hizi.
So as you go through training, even in the ministry, be careful not to demand what does not work.
Wakati unapitishwa kufunzwa katika huduma, lazima ukue makini ujue ni nini ambacho Mungu hataki.
That does not mean you going through pain, you will not become. You still become.
Hiyo si kumaanisha tu wakati unapitia uchungu hautakuwa, utakuwa.
David went through a lot of pain.
Na tunaona Daudi alipitia uchungu mwingi zaidi
Because having killed Goliath,
kwa kuua Goliathi
that was a fighting machine,
ambaye alikuwa ni mpiganaji hodari.
we didn't expect that kind of treat from Saul.
Hatungetarajia hiyo kitu Sauli alimfanyia Daudi.
What of Mordecai?
Na Mordekai
He revealed a conspiracy that was there to execute the king.
yeye alipanga mpango wa
Kupanga, he revealed. He revealed about a conspiracy that was there to execute the king Xerxes.
alisema, alifunua mpango ambao ulikuwa wa kumuua huyo mfalme.
Yes, the king. Then instead of him being promoted,
Badala yake ya kuinuliwa,
it was Haman, the enemy, that was promoted.
ni yule ambaye alikuwa adui Hamani aliweza kuinuliwa.
And you see, you can look at it and see like life is unfair. How did I reveal this? And instead of me being promoted, it is my enemy that is being promoted.
Na angesema kwa nini nilifunua hiki? Kwa maana badala yangu ni adui yangu ameinuliwa.
I want you to know God has his own divine calendar
Nataka ujue kuwa Mungu anakuanga na kalenda yake ya wakati ya kila mmoja wetu.
for each one of us. Hallelujah.
Bwana asifiwe.
Did Mordecai become the prime minister at some point?
Je, si Mordekai aliinuliwa mpaka akakuwa naibu wa rais?
Yes, he became.
Ndiyo alikuwa, alifanyika.
He became. But it was not easy.
Lakini haikuwa ni rahisi kwake.
There was a time of being patient and waiting.
Kulikuwa na wakati wa kusubiria.
And David will come through a lot of pressure
Na Daudi yeye angepitia changamoto nyingi zaidi, hadi wakati alikufa moyo.
until he gave up. Where did he give up?
Ni wapi alikufa moyo?
The Bible says, and David spoke in the heart. He didn't say it verbally, he spoke in the heart.
Na maandiko inasema kuwa Daudi akazungumza kwa moyo wake, kwa undani wa moyo wake.
Watch out what the heart speaks to you, because the heart speaks.
Wewe tizama ni nini moyo wako unakunenea.
If you can conquer the battle of the heart,
Kama ungeweza kushinda vita ya moyo,
you can deal with any mountain in life.
unaweza kabiliana na kitu chochote katika maisha.
Any mountain can be dealt with if you can conquer the battle of the heart.
Kila mlima unaweza ukabilia kama unaweza kushinda vita ya moyo.
If you conquer the battle on the inside,
Kama unaweza shinda vita ya undani,
you can conquer every battle outside.
unaweza shindana na vita yoyote kule nje.
Most of the people are not able to conquer the heart battles.
Watu wengine hawawezi shinda vita ya moyo, ya undani.
He said to himself, one of these days, Saul is going to kill me.
Na anasema ndani ya moyo wake, mmoja wa siku hizi Sauli ataniua.
Some of you fear demons that are not even there.
Wengine wenyu mnaogopa mapepo ambayo hayako mahali pale.
It seems like the way life is going, I'll die single.
Inaonekana jinsi maisha inaendelea, nitakufa nikiwa peke yangu.
The heart speaks and the heart lies.
Moyo unazungumza na moyo unadanganya.
I've ever seen somebody in the street do like this, alone, single alone.
Je, ushaiona mtu huko njiani akifanya hivi peke yake?
Why are they doing like this and they start smiling? It's because the heart is speaking.
Ni kwa nini wanatingiza vichwa vyao na wako peke yao? Ni kwa sababu moyo wao unawazungumzia.
If it will happen, why has it not happened up to now?
Kama itafanyika, ni kwa nini haijafanyika hadi sasa?
Use your common sense. That is why you see them doing like this in the street.
We tumia akili yako, ndio maana unaona wakitingiza vichwa vyao.
Have you seen them talk to themselves in town?
Je, umewaona wakijinenea?
Do you hear people saying they are talking to themselves? It is the heart speaking. They are not alone.
Je, ushaisikia watu wakisema huyu anajizungumzia? Ni moyo wake unamzungumzia.
And when the heart speaks, I tell you the truth, you respond.
Na ninakuambia vizuri, wakati moyo unakuzungumzia unaunenea.
And the Bible says, and David said in this is 1 Samuel 27, David said in his heart,
Na maandiko inasema katika Samueli sura ya 27 kuwa na Daudi akasema,
I shall not perish one day by the hand of Saul. There is nothing better for me than I should. You see, that's giving up. Than I should see speedily escape to the land of Philistine. And we knew that God protected David all through.
anasema siku moja ataweza kuanguka katika mikono ya Sauli.
So he's giving up.
Unaona kwa hivyo yeye anakufa moyo.
This is after 10 years
Hii ni baada ya miaka 10 ya kungojea.
of waiting. And by the time King David is giving up,
Na wakati huyu mfalme anakufa moyo,
he had one year, 6 months to become the king of Israel.
alikuwa amebakisha mwaka mmoja na nusu ili akakuwa mfalme wa Israeli.
Because it was only 16 months.
Ni kwa sababu ilikuwa tu ni miezi 16,
And after he spoke this,
na baada ya kuzungumza hiki akakuwa mfalme wa Israeli.
he became the king of Israel. Most of us, the enemy makes us to give up when we are almost there.
Wengine wetu shetani anatufanya tukakufe moyo wakati tumekaribia kwa baraka yetu.
You remember the day that the women ate their babies?
Unakumbuka wakati ile wanawake walikuwa wanakula watoto wao?
The following day, flour was costing shekels.
Na siku iliyokuwa inafuata unga iliweza kupatikana.
Most of you should have been too far away.
Wengine wenyu mnaweza kuwa umbali zaidi, lakini ile kunena, ile shida ya moyo
But the issues of the heart has made you become stagnated.
imekufanya ukakwamilie mahali pamoja.
I want you to speak to your heart today
Nataka uzungumzie moyo wako siku ya leo na ukaamue kutoka undani wako, ukafanye kilio sawa
and decide from within to always do the right thing and allow God to make you go through the process.
na ukubalie Mungu akaweze kukuandaa kwa hiyo safari.
Somebody can just see you driving a nice car,
Mtu anaweza kuona unaendesha gari nzuri, lakini hawajui mahali ambapo umetoka.
but they don't know where you're coming from. Somebody can just come and see a nice church,
Mtu anaweza kuja aone kanisa nzuri,
but they don't have a history of where we're coming from.
lakini hawana historia ya mahali ambapo tumetoka.
Somebody can see me with 10,000 shillings
Mtu anaweza kuona, anaweza kuniona na 10,000
paying for someone's dinner,
nikilipia mtu chakula cha jioni,
and you can take that as a waste.
no, useme hiyo ni kuharibu.
These 10,000, you should have bought chicken. Then you sell. Then you help the poor. You see your argument.
Hii 10,000 unaweza nunua kuku na tena zizaane uziuze huko nje.
You see? But I remember one time in the Rift Valley, we were so hungry one time in the Rift Valley. I've never slept hungry myself.
Siku moja katika bonde la ufa huko tulikuwa na njaa,
And at that time we were building.
na wakati ule tulikuwa tunajenga,
And I was carrying materials on my shoulders.
na nilikuwa ninabeba materials,
And in the evening, there was nothing to eat.
na jioni hiyo kulikuwa hakuna kitu cha kukula,
So we had to look for 10 bob to buy bread.
na kwa hivyo tulitafuta shilingi 10 tukaweze kununua mkate.
I tell you, we searched everywhere.
Na kuambia tulitafuta kila kona.
When I say everywhere, it's everywhere.
Nikisema kila kona ni kila kona.
So I had to walk out and walk along the path that is going to the toilet, because even the toilets were outside,
Ningepitia ile njia ambayo ilikuwa inaenda huko katika msalani, ili nikaone kama mtu
to see whether someone dropped 10 bob accidentally.
aliangusha shilingi 10 tu kimakosa.
I walked to the toilet and came back. There was nothing.
Nikaenda katika choo alafu nikarudi tena nikakosa.
So we decided to sleep hungry.
Kwa hivyo tukaamua kulala njaa.
And because I've never slept hungry,
Na kwa sababu sikuwa nimelala njaa,
I could try to sleep. My friend was snoring in 3 minutes. He was used to sleeping hungry.
rafiki yake alikuwa anaking'ora.
Hey, that's a good one. 2 minutes, he was gone.
Dakika 2 alikuwa yeye amepotea.
So I struggled sleeping.
Lakini yeye askofu alikuwa anang'ang'ana kulala.
I could not.
Yeye hakuweza.
I don't know what got to me. Then I woke up, started checking in my coat.
Sijui ni nini Mungu alifanya ndani yangu, nikaanza kuangalia katika mfuko wangu.
Imagine, miraculously, I got 50 bob.
Katika kimiujiza nikapata shilingi 50.
To me, that was like a million.
Hiyo kwangu ilikuwa kama milioni 1.
I was so excited.
Nilikuwa na furaha zaidi.
Can you imagine? Because there was no money there.
Kwa sababu hakukuwa na pesa mahali pale.
You already remember the fundraising that we did with 400 people.
Wewe unakumbuka ile mchango ambao tulifanya?
400 people are 400.
Watu 400
They started raising money from 1 p.m. to 7 p.m. in the evening.
walianza kuchanga mchango kuanzia saa 7 hadi huko.
And there was a doctor there, there was a principal and an advocate in the fundraising as our guests.
Na kulikuwa na mkuu hapo wa shule.
So when I asked the total amount,
Wakati niliuliza ile kiwango ambao tumechanga,
they said 260.
wakasema ni 260.
260. So when I had 260, then I had to call the committee. We sit down and we budget. Because the equipment we wanted to buy was costing 10,000. So with 260 is a lot of money. You can waste.
Kwa shilingi, is it shilingi
Yes, 260.
260 hiyo
So 260 to me 260 is 260,000 because I had come from Nairobi where we were raising a lot of money.
260. Nilikuwa nimetoka Nairobi mahali ambapo tulikuwa tunachanga pesa nyingi sana.
So these people started raising money from 1 p.m. to 7 in the evening. They were still raising. I was calling. How is the fundraising?
Hao watu walianza kuchanga pesa kuanzia saa 7 hadi huko jioni kabisa.
Still raising. So when I went back and asked Pastor, okay, can we sit down now? We budget? Is it? It's not 260,000. It is 260 shillings. 260.
Oh, walikuwa na shilingi 260.
400 people and you are raising money 5 hours. 260 shillings.
Na walikuwa watu 400,000 na wanatoa pesa hiyo kiwango kidogo zaidi.
So I told me, okay, fine, just wake up, go to the butchery, buy meat and maize flour. We cleared the 260.
Nikaamka nikasema tununue unga na nyama tumalize ile pesa.
And the following day, the one that we old machine came, 6. He heard about the fundraising, so he came early. He needed us to pay 9,000. I told him we don't have money. We ate everything. How much was it? 260 shillings.
Akamuuliza mlikuwa mmechanga pesa gani? Akasema yeye walikuwa wamechanga 260 na walikula yote.
I actually gave up preaching there because of poverty levels. They were too high.
Ningekufa moyo kwa sababu ile hali ya umaskini ilikuwa juu sana.
Actually, I told God, okay, you sent me here. I know you sent me here, but I've decided to quit. I want to go to London, work, get money, come and support the work of God. Otherwise, we will die here. And I had a good point.
Nilikuwa katika nafasi nzuri ya kukufa moyo na kuachanisha huduma kwa sababu ya hiyo hali.
I actually gave up.
Nilikuwa nimekufa moyo.
And I told God, I'll go to UK 3 years, then I go to US. I have friends there. I work 3 years UK, I go to USA 4 years, then I come back with money to support God's work.
Ningeenda UK miaka 3 ama na US miaka 4 huko na nikaweze kufanya kazi vizuri.
And God saw that I was serious.
Na Mungu akaona nilikuwa ninamaanisha.
So I had a dream after 2 days.
Nikakuwa na ndoto baada ya siku 2.
And God said to me, did I hear you say that you want to go to your friend Edwin in the UK? There. I want to show you what he's doing and tell me if that is what you want.
Na Mungu akamwambia, nimeona unataka kwenda kwa rafiki yako UK ambaye ni Edwin, nataka kukuonyesha ni nini yeye anafanya.
So I went to the UK at night
Kwa hivyo nikasafiri katika UK usiku huo katika ndoto, na nikaona kile ambacho alikuwa anafanya.
and I saw what he is doing. In fact, me, I was doing better here because there, he's not even sleeping.
Mimi nilikuwa nafanya vizuri huku kwa maana yeye huko hakuwa analala.
God asked me, is this the kind of life that you want to come and live?
Mungu akaniuliza, je, haya ndio maisha ambayo nataka nikuje nikaweze kuyaishi?
So in my mind, I said, and the US is better. So as we talked, he took me to my friend Daniel in the US.
Na nikasema katika moyo wangu, US ndio kuzuri. Akanipeleka huko katika ndoto kwa rafiki yake Danieli.
What has surprised me with the US is that when it comes to eating, he was eating standing.
Wakati chenye kilinishangaza huko US, ikikuja kukula chakula alikuwa anakula akiwa amesimama.
God said to me, is this the kind of life that you want here to come and live here in the US?
Mungu akaniuliza, je, unataka kuishi haya maisha katika US?
I told him, I don't need either. I'm okay here. At least when I'm eating, I'm seated. Let me just stay here and wait.
Nikamwambia mimi niko sawa, sitaki hayo maisha kwa maana wakati ninakula nimeketi.
And God showed me, brought me a rainbow.
Na Mungu akaniletea rainbow.
And I saw God telling me, I have given you 51 kilometers this way, 51 kilometers this way.
Mungu akamuonyesha amempea kilomita ngapi upande ule.
And I'm going to bless you here.
Na nitakubariki katika huu hapa.
So the devil brings a counterfeit.
Kwa hivyo shetani huwa analeta baraka yake.
After God talked to me like that,
Wakati Mungu alikuwa amenizungumzia hivyo,
one of my elders in the church
mmoja wa viongozi katika kanisani ananipigia simu adhuhuri.
calls me in the afternoon. He says, follow me, we have visitors in our home.
Anasema nifuate, jioni tuko na wageni katika nyumba yetu.
So I asked him, what kind of visitors?
Akamuuliza ni wageni wa namna gani?
He said, Bishop, just come.
Akasema askofu wewe kuja.
In his compound,
Katika hiyo compound yake ya nyumba,
under a banana tree plantation,
chini ya mti wa ndizi, mgomba, kulikuwa na pesa zilikuwa zimefichwa mahali pale, ambaye ilikuwa ni 200 million.
there was money hidden, 200 million. 200 million
200 million
under a banana tree.
chini ya mgomba wa ndizi.
So while in the house, I hear people digging. Ooh, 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 ooh.
Jioni moja ninasikia watu wakilima ku.
And my elder is not telling me, he started sweating. He started sweating because he's not telling me this was stolen money.
Na
Stolen money. And they wanted to give me one box that had 3 million
alikuwa ameanza kutetemeka kwa maana hii ilikuwa ni pesa ya kuiba, na walikuwa wanataka kumpea sanduku moja ambayo ilikuwa na milioni kama moja ili akaweze kufanya kazi ya Mungu.
to do the work of Jehovah. That is the argument.
Hiyo ndio ilikuwa kujadiliana kwake.
So we are going to, and I should have used a scripture where, the wealth of the wicked will be transferred to the righteous. I'm righteous and they are wicked. So the scripture works.
Ningetumia ile neno la wicked, tutapata pesa kutoka kwa wale ambao ni waovu. Ama
It is the other day I was asking God, did I do the right thing? Because I felt like I should have taken that money.
juzi ndio nilikuwa nauliza Mungu, je, nilifanya lililo nzuri? Kwa maana ningechukua hiyo pesa.
But I told God,
Lakini nikamwambia Mungu,
I cannot take that money
siwezi chukua ile pesa
and build an altar.
na nijengee madhabahu ya Mungu.
Maybe if it's now I should have taken because I have a family, we would have spent it somewhere else and not the altar.
Ningechukua zile pesa na nisizitumie katika madhabahu, niitumie na familia yangu.
But I said, no, I can't build church with stolen money.
Lakini nikasema siwezi jenga kanisa na pesa ambazo ni za kuiba.
We will be stealing each other in the church.
Tutakuwa tunaibiana katika kanisa.
We cannot build an altar with stolen money.
Hatuwezi jenga madhabahu ambayo ni ya pesa za kuiba.
So I rejected that offer.
Nikakataa.
And then the situation remained the same. Struggles.
Na ile hali ikabakia vile kung'ang'ana, kuteseka.
Just like the way maybe you are approached by someone that is not born again and they are single.
Kama vile wewe ulikutana na mtu ambaye hajaokoka na bado wewe ni single.
And you keep wondering, did I do the right thing? I should have accepted. Then I pray for him to become born again when he becomes my husband. I'll be fasting. You will fast until you die. He won't.
Na ukaanza kusema, je, nilifanya jambo lililo sawa kumkataa? Kwa maana ningemuombea akaokoke na nifunge vizuri sana aokoke.
And you know, there are people argue like that. Okay, I'm born again.
Unajua kuna watu ambao wanaongea hivyo.
He's not. So I'm going to make him my prayer project.
Mimi nimeokoka, yeye hajaokoka, lakini nitamfanyia maombi.
Yeah, Bishop, you know, he doesn't drink so much. He drinks thrice a month, thrice a year.
Unajua askofu huyu mtu hakunywi pombe, anakunywa tu mara tatu kwa mwaka.
He drinks Easter and then Christmas and crossing over the year, thrice a year.
Anakunywa sikukuu ya Pasaka na Krismasi na kuvuka mwaka.
That will be the wrong time to drink. It shows he doesn't fear God, because if you drink when we are crying for Christ being crucified, then it shows he doesn't love God.
Wakati anakunywa wakati wa Pasaka ni kumaanisha hamuogopi Mungu, kwa maana hiyo wakati ni wa ukumbusho wa upendo wa Yesu.
Our heart will always deceive.
Mioyo yetu itatudanganya.
Let's find a way.
Wacha tutafute njia.
And this is what King David is doing.
Na hivi ndivyo Mfalme Daudi anafanya.
Whenever we are faced with challenges,
Wakati tunakumbana na changamoto,
our hearts will always tell us to find the solution.
mioyo yetu itatuambia kutafuta suluhisho.
Maybe things are not moving out so well,
Na labda mambo hayaenendi vizuri katika ndoa yako,
even in your marriage, and the heart tells you, Kwani, you came from hell.
na hiyo inakunenea na kuambia, je, ulitoka katika shimo la shetani?
Find a way, you are beautiful.
Tafuta njia, wewe ni mrembo.
Find a way also.
Tafuta njia.
It is the heart that deceives.
Hiyo ni moyo na kuzungumzia ambao unakudanganya.
And this is what King David is doing.
Na hivi ndivyo Daudi anafanya.
It is the heart that is telling him,
Ni moyo ambao unamwambia
one of these days you'll be killed.
mmoja wa siku hizi utauliwa.
But he had a prophetic word.
Lakini yeye alikuwa na neno la unabii.
God said to him, he will be the king of Israel.
Mungu alikuwa amemwambia kuwa atakuwa mfalme wa Israeli.
When God speaks, it's not like Ruto. He changes.
Wakati Mungu ananena sio kama Rais Ruto ambaye anabadilika kama kinyonga.
It's not like him. Yeah? Yeah. He will promise you this and not do it.
Anakuahidi hiki na hawezi kukifanya.
He will say natenga, but there's nothing to be tengwad.
Anakuambia ametenga hii lakini hakuna kitu.
You see? The other day he was requested to tenga one day to speak the truth. Yani natenga siku moja ya kuongea ukweli, but I hope he's still coming. By the way, he had a very good intention for the country.
Alikuwa na mawazo mazuri kwa sababu ya nchi, taifa letu.
And he had a great vision.
Na alikuwa na maono makuu.
At what point he changed?
Sijui ni wapi alifika akabadilika.
You will ask him when you go to heaven, because he had a good intention.
Wewe utamuuliza ukifika huko mbinguni ukimuona.
He had a very good intention. But you see, when you go to State House, things change.
Wakati aliingia katika ikulu mambo yalibadilika.
Because even power, you pay 30 bob, 30 cents. Power, end of the month, you pay 30 cents.
Katika umeme unalipia shilingi ni 30 ama ni cents?
I don't even know whether it's in the language.
Sumuni.
It's 30 cents. Mapeni tatu, you know.
Oh, peni.
You know, life there changes.
Maisha pale inabadilika.
When you go there, life changes.
Wakati unaingia katika ikulu mambo yanabadilika.
Maybe that is where the heart changed, or maybe the challenges he found.
Labda moyo ulibadilikia pale ama ile changamoto alikumbana nayo.
But he had a good intention for the country.
Lakini alikuwa na mawazo mazuri.
And we pray for him to fulfill every promise, because as church, ours is to intercede and to pray for leaders.
Lakini tunamuombea akatimize ile ahadi alituahidia, kwa sababu kwetu kama kanisa ni kumuombea.
Because I'm not sure he's going anywhere.
Siko na uhakika kama ataondoka.
For 10 years, he'll be there. Ambia mwenzako, zoea mapema, he'll be there for 10 years.
Kwa miaka 10 atakuwa. Kwa hivyo wewe zoea mapema.
Zoea mapema, because he'll be there for 10 years.
Wewe zoea mapema kwa maana atakuwa hapa kwa miaka 10.
Have you ever found a government that gave you 100,000 at the end of the month in your bank?
Je, Ushaikutana na serikali ambayo inakupea 100,000 katika mwisho wa mwezi?
Have you ever found? Is there any government that came?
Kuna serikali ishaingia.
Because people talk about Kibaki's time, eh? They said it was the best.
Watu wanazungumzia serikali ya Kibaki wakisema ndio ilikuwa nzuri.
Did they say it was the best?
Walisema ilikuwa nzuri zaidi.
You included.
Pia mimi nikiwa ndani.
Didn't you comment about Kibaki?
Tulikuwa tunasema kuhusu serikali ya Kibaki.
Ask your neighbor, did you buy a new car in that time?
Uliza jirani yako, ulinunua gari nzuri ama gari jipya hiyo wakati?
Ask them, did you buy a car, a new car?
Ulinunua gari jipya wakati ule?
Ask them, let them answer you, did you buy a new car in the Kibaki? That was the best.
Waulize, je, mlinunua gari wakati huo?
Okay. Did you build a house?
Je, ulijenga nyumba?
Because now you're arguing Kibaki's time was the best. Did you buy a house?
Kwa sababu wewe unasema serikali ya Kibaki ilikuwa nzuri, je, ulinunua nyumba?
Did you buy a car?
Ulinunua gari?
Did you?
Ulinunua?
Some people are saying a big no. Do you know there are people that are going to do very well in this terrible government of Hustler?
Unajua kuna watu ambao watafanikiwa katika hii serikali mbaya ya watu wa chini.
Do you know when you trust God in such an environment is when God's power will shine at its best?
Unajua wakati unaaminia Mungu katika mazingira kama haya, ndio Mungu anaweza kukuangaza.
So that when you do it, you'll not be saying it was the hustler government. You'll be saying it is God that helped me. It was hard, but God helped me to do this project.
Ili ndio ukifanikiwa useme ni Mungu aliweza kukusaidia.
If I were you, Gen Z, is to love him,
Kama ningekuwa nyinyi majensi,
pray for him because he's not going anywhere.
ningeumpenda na nikumuombea, kwa maana haendi mahali.
Then trust God to give you resources
Na kuaminia Mungu akupee mali
to accomplish a major project over this season.
ili ukaweze kutimiza kitu katika huu wakati.
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
Because what you need is a good environment, peace, peace.
Unahitaji amani
Then you trust God like Daniel.
na uaminie Mungu kama Danieli.
Daniel did well in all the four kingdoms.
Danieli alifanya vyema katika serikali zote nne.
In the kingdom of Nebuchadnezzar, he did well.
Katika huo ufalme alifanya vizuri.
In the kingdom of Belshazzar, he did well.
Katika huo ufalme wa Belshazzar alifanya vizuri.
In the kingdom of Darius, he did well.
Katika huo ufalme alifanya vizuri.
Persian kingdom, he did well.
Katika ufalme wa Persia alifanya vizuri.
Tell your neighbor you have another government that has not changed.
Mwambie uko na ufalme mwingine ambao hujaibadilika.
This is the government of heaven.
Huu ni ufalme, ni serikali ya mbingu.
And this is the government that determines what you're going to have under the sun.
Na hii ndio serikali inaamua ni nini utakuwa nayo chini ya jua.
So I don't want to keep complaining about the president, the governor, because we have always been complaining since independence.
Tusianze kunungunika na kuhangaika kwa sababu ya rais, naibu wake ama gavana. Imekuwa hivyo kuanzia wakati tulipata mamlaka.
Even if you're going to have another, even if you're going to have Kalonzo as the president,
Hata wakati Kalonzo atakuwa rais,
after 3 months,
baada ya miezi mitatu
you will still call him watermelon.
bado mtamuita tikiti maji.
The best thing you can do is
Kile kizuri ambacho unaweza fanya ni hivi: aminia Mungu
trust God when it is hard like this
wakati ambayo ni ngumu kama sasa, ili ukaweze kuendelea.
for you to develop. Develop yourself right now.
Endelea wewe kimaisha.
And Raila knows.
Na Raila anajua,
You can see his pattern.
unaweza kuona vile mapacha ambayo ameacha acha.
The pattern is he opposes,
Unaona jinsi amekuwa yeye anakataa, anapinga.
he goes to the ballot
Anaenda pale katika kuweka ile kura yake.
after becoming number 2.
Akikuwa nambari 2,
Then he demonstrates.
yeye anafanya maandamano
Then he comes to the government.
na anarudi tena kwa serikali.
And he doesn't care how many people died for him in Migori.
Na yeye ajali ni watu wangapi ambao wamekufa kwa sababu yake.
Then now he's going to be a darling of Ruto
Na saa hizi atakuwa mpenzi wa Rais Ruto
up to 2026 January.
mpaka 2026 Januari.
From there he will change
Na kutoka hapo atabadilika kama ile Chameleone.
like a chameleon. And he will be in the ballot.
Na atakuwa katika kupiga kura tena katika hiyo karatasi ya kura.
Tell your neighbor that mzee is not dying anytime soon. He will be here for a long time.
Ambia jirani yako huyo mzee hakufi, atakuwa hapa kwa maisha marefu.
He is not dying soon, so just he will be there in the ballot.
Atakuwa katika hiyo kadi ya kura.
Focus on your government.
Wewe tizamia serikali yako.
Your government is heaven.
Serikali yako ni mbingu.
Focus there.
Wewe tizamia mahali pale.
And you will not be crying all the time.
Usikuwa unalia kila mara.
If you don't find a job, create a job. Look at your neighbor, tell them, come up with a company, create one.
Kama una kazi wewe, unda kazi yako, ikuwe kampuni yako wewe.
Let's go to Ziklag and finish.
Twende huko Ziklag tukaweze kumaliza.
We have 5 minutes. So King David
Huyu mfalme Daudi akakufa moyo, akaenda huko Ziklag,
gave up, went to Ziklag, found a king called Achish.
akakutana na mfalme ambaye alikuwa anaitwa Akish,
Now he started serving Achish.
na akaanza kumtumikia Akish.
And this was not in the will of God
Na hii haikuwa ni mapenzi ya Mungu
for David to subject himself to the will of their enemies.
kwa Daudi kuwa chini ya maadui zake.
And David was given space
Na Daudi akapewa nafasi ya kuweza kufanya kile ambacho sio chake.
for compromising. You know, there are some people that compromise and they seem like they are doing well.
Kuna watu ambao huwa wana compromise na unafikiria wanafanya vyema.
And you know, it's so easy to compromise.
Na unajua ni rahisi sana kucompromise.
And you may think in your thinking that you're doing well.
Na wewe katika mawazo yako unafikiria unafanya vyema.
When David went here, he got a house.
Wakati anapokea nyumba,
He had a house.
alikuwa na nyumba,
But when he was with God in the jungle, he lived in caves.
lakini wakati alikuwa na Mungu alikuwa anaishi katika jangwa huko, katika caves.
But when he compromised and came to Ziklag,
Lakini wakati alifanya yasiyo mapenzi ya Mungu akakuja Ziklag,
he had a house and he had a lot of money.
alikuwa na nyumba na alikuwa na pesa nyingi zaidi.
You know, there's some people that can compromise and you just find themselves all of a sudden they're having a car and a house.
Unajua kuna watu ambao wanaweza compromise katika maisha na unawapata wako na nyumba na gari wanaendesha.
And you can look at them and complain in TikTok feeling pissed just because you saw them having a house and a car and you don't even know how they got it.
Na unaweza kuwatizama, na unaweza watizama katika TikTok huko wakizungumza na uumie ndani ya moyo wako na ujui walipataje ile gari ama nyumba.
And the enemy is always ready to bless you if you compromise.
Na shetani ako tayari kukubariki wakati una compromise.
He knows what you're looking for.
Anajua ni nini ambacho unatafuta.
Because David was looking for settling down.
Kwa maana Daudi alikuwa anatafuta mahali ambapo atakaa.
The devil knows your language. The devil knows what you're looking for.
Adui anajua ile mazungumzo yako.
And it's available next door.
Anajua unatafuta nini.
He will give you.
Na anakuanga hapo karibu katika huo mlango mwingine na atakupea.
So King David, what do you want? A house. He was given. What do you want? A town. He was given.
Anamuuliza Daudi, unataka? Na anakaa.
When people saw him
Wakati watu walimuona akiwa na nyumba,
have a house, they concluded the Lord is moving.
na wakaanza kusema Mungu anatembea.
Was it not like that, Apostle?
Je, ilikuwa hivyo mtume?
When you find people that went to school with you,
Wakati unapata watu ambao mlisoma na wao wanaendesha magari,
they are driving. When you know very well you have been using 106 for some time,
na wewe vizuri unajua umekuwa ukitumia matatu ya 106.
you know you can be bitter.
Unajua unaweza kuwa na uchungu
When they start talking about how they went to New York.
wakati wanaanza kuzungumza jinsi walienda New York huko.
Yeah, Apostle, when you left Congo.
Unajua mtume, wakati ulitoka Kongo,
Yeah, I landed in New York.
mimi nilifika huko New York,
Yeah, and my firstborn is in Leeds University in London.
na mtoto wangu wa kwanza yeye anasomea huku US.
We are actually here for 1 week. We are on a holiday. We are on our way to Cape Town.
Tumetembea huku tu kwa wiki moja hivi na tuende South Africa.
We are taking lunch there before we head to Shanghai.
Na tunakula chakula cha mchana tukienda Shanghai huko.
You know, you can become bitter because you know very well you landed from Limuru and you're coming to Banana.
Unajua unaweza kuwa na uchungu kwa maana ulitoka Limuru na ukajipata uko Banana.
Yeah, after we left school, you know, my kids went to Githurai Kimbo.
Unajua wakati tulimaliza shule watoto wangu walienda huko Githurai Kimbo.
Group of schools. You must put the word group to make it look big. Group of schools.
Unasema ni kikundi cha shule.
And now I'm on my way to Kajiado.
Na sasa hivi narudi huko Kajiado.
And I have another mission in Kitengela.
Na niko na kazi nyingine ambayo nafanya Kitengela.
And I'm going to Ololunga.
Na ninaenda huko.
And I Kiangale. You know, when you begin to mention such names, honestly, are they even in Google?
Ukianza kutaja maneno, majina kama yale hata hayapatikane katika Google.
You know, you can be bitter with life.
Unaweza kuwa na uchungu katika maisha.
And you conclude God is unfair.
Na uanze kusema Mungu yeye,
Because you have stood.
kwa maana wewe umesimama.
You have been singing in church.
Umekuwa ukiimba kanisani.
Look at what the Lord is doing to non-believers.
Angalia jinsi Mungu anafanyia wale wasioamini kazi.
But that the riches he got there was not in the will of God.
Lakini ile utajiri walipata mahali pale haikuwa ni ya kiungu.
He was given by an enemy of God.
Alikuwa amepewa na adui wa Mungu.
When you see him, you think the Lord is moving.
Wakati unamtizama unaona Mungu anafanya kazi.
Don't be driven by lies on TikTok.
Wewe usidanganywe na vile watu wanafanikiwa huko TikTok.
Yeah, the Lord just gave me a house.
Unajua Mungu amenipea jumba.
Which Lord? And it's Achish who gave you the house.
Ni Mungu mgani na ni Achish alikupea hiyo nyumba?
Which house are you talking about? Which town? It's Achish, the enemy of God.
Ni nyumba gani ambayo unazungumzia? Ni Achish na ambaye ni adui wa Mungu.
The riches Abraham got in Egypt
Ule utajiri Abrahamu alipata Misri haikuwa ni mapenzi ya Mungu.
was not in the will of God. When they came back, they started fighting.
Wakati walirejea, walianza kupigania.
They had not fought for many years.
Hawakuwa wamepigana kwa miaka mingi.
But when they went to Egypt
Lakini wakati walirudi kule Misri na wakapewa utajiri, wakati walirudi walianza kupigana na Lutu.
and they were given riches, when they came back, they started fighting with Lot. When you see someone driving Mercedes-Benz in town,
Wakati unaona mtu anaendesha Mercedes Benz huko mjini,
thank God, because you don't know the source,
wewe usinungunike kwa maana hujui imetoka wapi.
and God can bless you in a clean way. I'm not saying God can't give you a Mercedes, but most of the time you cry for Achish who gave somebody something.
Sisemi kuwa Mungu hawezi kubariki, lakini anaweza kubariki.
Yeah, this is my husband
Unajua huyu ni mume wangu wa miaka 3.
of 3 years. What you're not telling them, you are the third wife.
Kile ambacho huwaambii ni kuwa wewe ni mke wa tatu.
You're not telling them that, but you're just saying this is my husband of 3 years.
Unawaambia huyu ni mume wangu wa miaka 3, lakini huwaambii wewe ni mke wa tatu.
What you're not telling them is that the guy had been married twice and failed.
Hauwaambii kuwa huyu mtu ameoa mara tatu na imeshindikana.
And they say the third one disappears faster.
Na ule wa tatu aliondoka kwa haraka.
And I'm not saying you can't be married again. You can and be happy.
Sisemi huwezi olewa tena, unaweza na ukuwe na furaha.
But what I'm saying is don't hurry up to make a decision.
Ni kile ninasema usikimbilie kufanya uamuzi.
Wait on God.
Ngojea kutoka kwa Mungu.
When you see someone driving, when you see someone having a house,
Wakati unaona mtu anaendesha gari, wakati unaona mtu akiwa na nyumba,
I was shocked before results came out from school. There was a girl I was showing math.
nilishangazwa wakati results zilitoka katika chuo, kwa maana kuna dada hazikuwa zimetokea.
Results had not even come out. And she invited me to her office in town.
Hazikuwa zimetokea.
So I asked her, Catherine,
Nikamuuliza Catherine, we ulikuja aje hapa?
how did you come here? He said, no people. And she was swinging like this. Shh.
Alikuwa ana swing hivi.
Big job. Big office.
Katika ofisi kubwa.
But I went there, I found the office is already closed. I don't know whether she was also closed. I don't know where she is.
Nilienda mahali pale nikapata ofisi ilikuwa imefungwa, sijui hata yeye kama alifungwa nayo ama sijui.
I don't know where she is.
Sijui ako mahali wapi.
But what I'm saying is there are blessings that come and it's not in the will of God.
Ninasema kuna baraka ambazo zinakuja lakini sio mapenzi ya Mungu.
It's good. When they came back,
Wakati walirudi,
you see David joined them to go and fight.
unaona Daudi anaungana na wao kwenda kupigana vita.
But David was going to find himself stuck because he'll be fighting God's people.
Na tunaona Daudi angejipata amekwama kwa maana anapigana na watu wa Mungu.
A war broke up.
Vita
War between now the Philistine and Israel.
Wafilisti na Waisraeli,
And you find out David is joining the Philistine to fight Israel.
na unapata Daudi anaungana na Wafilisti kupigana Waisraeli.
And you know there's some people, even when a comment is thrown, even on nation maybe news, you find believers attacking the church.
Unajua kuna katika mataifa ambayo utapata waumini wanapigana na kanisa.
Instead of them defending. You may find even someone from the church attacking the church.
Unaweza pata hata mtu kutoka kanisani anapigana na kanisa.
But the generals knew. They say to Achish, we cannot allow David to go with us because he might kill us.
Na makamu walikuwa wanajua, wanasema hatuwezi kwenda na Daudi kwa maana anaweza tupiga vita.
Do you know you came to God?
Unajua ulikuja kwa Mungu,
Tell your neighbor there is no reverse gear. You belong here forever.
ambia mtu aurudi nyuma kwa maana hakuna kurudi tena.
Even when you go to disco, the way you jump, they know this is Kigosho. This is not one of us.
Hata ukienda disco, jinsi ambavyo unacheza wanasema hii ni kigosho.
Once you're called, you have been called, and there is no reverse gear.
Wakati umeitwa na hakuna kurudi nyuma tena.
Tell your neighbor, don't try, you'll frustrate yourself there. There are moves they do you cannot.
Ambia mwenzako asijaribu, kwa maana kuna ile ambavyo wana move hauwezi.
The way they jump, they can see this is praise and worship you're taking to the disco.
Jinsi ambavyo unaruka watajua hii ni praise team umeipeleka huko.
They say to David, we cannot allow him to join us. He will kill us. Let him go back.
Wakasema Daudi haezi ungana na sisi kwa maana atatuua.
And he was taken back.
Na akarudishwa nyumbani.
Peter was told, even by the way you are speaking, we know you're from Galilee.
Petro akaambiwa jinsi ambavyo unazungumza tunajua wewe umetoka Galilaya.
There is a way a believer talks.
Kuna jinsi muumini huwa anazungumza.
Like they say, sorry.
Kwa wakati wanasema samahani,
God forgive you. God bless you. There's a language they use.
kuna ile mazungumzo ambao wanatumia.
It's very hard for an unbeliever to say, Ubarikiwe. It's not easy.
Kuna mtu ambaye haamini Mungu ni ngumu kwake kusema ubarikiwe, kwa maana hawaamini hivyo.
It's not their language. So when David went back,
Wakati Daudi alirudi tena,
found the wives had been taken away by the Amalekites.
akapata wanawake walikuwa wamechukuliwa na Waamaleki.
And the Amalekites had relaxed because they knew two enemies were at war with each other.
Na Waamaleki walikuwa wanasherehekea kwa maana walikuwa wanajua vita zinapiganwa na,
So they came,
kwa hivyo walikuja wakachukua wale wanawake na watoto wao wakawapeleka katika nyumba zao na wakaanza kusherekea.
took away the wives and the children to their territory. And they started having a party. The Amalekites
Na wale Waamaleki
was an enemy that attacked people in their weakest point.
walikuwa ni watu ambao walikuwa wanakabidhiana wakati wa udhaifu.
Watch out what is your weakness, because that is where the enemy attacks you.
Wewe angalia wakati wa udhaifu wako, kwa maana hapo ndio shetani anakupiga vita.
So I want you to ask your neighbor as we finish, what is your weakness? Because that is where the enemy attacks you most. And I want to ask them, what is your weakness?
Wewe uliza jirani yako ni wapi udhaifu wako unapatikana.
What's your weakness?
Udhaifu wako ni nini?
What is your weakness?
Udhaifu wako ni nini?
Because the Amalekites
Kwa maana hawa Waamaleki hawa wakabiliani na wanaume,
did not attack men. The Amalekites didn't attack the armies.
hawakukabidhiana na ile serikali,
They always attacked at their weakest.
walienda kukabidhiana na wale ambao walikuwa wadhaifu.
So ask your neighbor, what is your weakest point? Because this is where now the enemy has been hitting you. What is your weakest point? Ask them, what is your weakest point?
Uliza jirani yako udhaifu wako unapatikana wapi, kwa maana hapo ndio shetani amekuwa akikupiga vita.
What is your weakest point? Yes. Some people weakest point is women.
Wengine wenyu udhaifu wenyu ni wanawake.
Whenever you see a woman, you become confused.
Wakati unaona mwanamke unachanganyikiwa.
Yes. It's a weakness.
Hiyo ni udhaifu.
You see the way people are even telling people in town, hey, angalia huku. You know that because when you saw, you are just looking at a woman.
Unaona jinsi huko mjini watu wanapigwa kakofi ili wakaweze kuangalia mbele.
Huh? You see, when you see a woman,
Kwa maana wakati wanaona mwanamke kuna kuanga na udhaifu fulani.
it's a weakness. So the devil will tempt you with women.
Kwa hivyo adui anakujaribia na wanawake.
Don't you see them in town?
Je, si mnawaonanga huko mjini?
Angalia mbele wewe, wacha
Anapigwa ka slap kamoja anaangalia mbele.
You see?
Unaona?
Other people weakness is even for women, men.
Hata kuna wanawake ambao inakuanga udhaifu wao ni wanaume.
Yeah, there are some women also now, they are also now getting carried away by men.
Huwa wanabebwa kimawazo na wanaume
Especially the ones who have six-pack.
ambao wako na mwili umbo nzuri zaidi.
As if you'll be eating six-pack, my friend.
Ni kama utakuwa unakula ile umbo.
You see, the enemy lies to you. This guy with six-pack tells you he's not even working. He's always in the gym.
Hii ni kukuonyesha huyu mtu ambaye ako na umbo nzuri hajakuwa akifanya kazi, anakuanga tu anafanya gym.
Other people's weakness is money.
Wengine ni pesa, udhaifu.
Whenever you see a deal with money, you forget that you're born again.
Wakati unaona mahali unapata pesa unasahau kama umeokoka.
You can even do a deal of selling beer and you don't care.
Unaweza uza hata pombe ili upate pesa,
It's because it's money.
kwa maana ni pesa.
And you write there, the Lord is moving.
Na unaandika mahali pale Mungu anatembea.
The Lord is moving.
Mungu anatembea.
Also ask your neighbor, what's your weakness?
Uliza mwenzako udhaifu ni mgani?
What's your weakness? Because that is where the devil targets.
Udhaifu wako ni gani? Hapo ndio mahali shetani anatizamia.
That is where the devil targets.
Hapo ndio mahali shetani anatizamia.
Money. For you, all what you need is money.
Kile ambacho unahitaji kwako ni pesa.
Have you ever realized people that you think they have a lot of money, they don't have?
Wewe ushai fikiria kuna watu wako na pesa na hawana?
Have you ever noticed that?
Je, ushaiona?
I ever found a certain lady who left the husband for a guy that was talking big.
Niliona mwanamke ambaye aliacha mume wake kwa sababu ya mwanaume ambaye alikuwa anazungumza maneno matamu ya kiutajiri.
The guy looked smart.
Huyo mwanaume alikuwa anatizama anapendeza.
Suits, shoe was shining like it's coming from North Korea.
Kiatu chake kilikuwa kinang'aa kama kimetoka Korea.
And he left the husband. Why? Because the husband can only afford 25,000 only a month. So he left him for this other guy that looks so rich. Interpret.
Akamwacha mume wake kwa huyu mtu ambaye alikuwa anaonekana kama ni tajiri.
Because to him, the guy has a lot of money. The guy is talking big.
Kwa maana huyu kwake alikuwa anaona huyu mtu ako na pesa, kwa maana anaongea maneno makubwa makubwa.
Whenever they met, the guy was changing vehicles.
Wakati walikutana, yule mtu alikuwa anabadilisha magari.
Today he comes with a Subaru.
Leo hii anakuja na Subaru
Following day, Mercedes,
na Mercedes,
Prado,
Prado
Range Rover.
na Range Rover.
He was operating in that dimension.
Alikuwa anapitia hiyo.
So the woman decided to leave the husband because the husband has 25K a month.
Na mwanamke akaamua kuacha mume wake kwa maana alikuwa analipwa 25,000,
25.
25.
Only for the guy to end up conning this lady in her business 60,000. Why? Because there is a deal that is not going through. I need some money to clear something in I don't know where, Saudi Arabia, where, I don't know.
Kwa huyo mwanaume aka end up kumkoni huyu mwanamke pesa.
And actually now, instead of now the man giving the woman money, it is now the woman that started giving this man money.
Kwa mwanaume kukataa kumpea pesa, mwanamke akaanza kumlisha yeye, kumpea hizo pesa.
By the time we met with her and I opened up her eyes to see, because the deal is coming through, that guy had taken 160,000 from that lady.
Huyo mtu alikuwa amechukua 60,000 kutoka kwa yule mwanamke.
Only to realize that all these cars that he was driving were coming from his friend,
Akakuja kutambua kuwa hizi gari zote alikuwa anaendesha zilikuwa zinatoka kwa rafiki yake Lang'ata.
from Langata. And the guy was working in a car wash. So he was taking the car for car wash. He comes for the date, and the woman is crazy saying, hey, hail the queen.
Na huyu mtu alikuwa tu ni wa kuosha magari huko katika sehemu ya kuoshea magari.
And especially now women, you are lied to so easily by men.
Na sisi wanawake huwa tunadanganywa mara nyingi na wanaume.
Because women just love to hear sweet words.
Kwa maana wanawake tunapenda kusikia maneno matamu.
When someone tells you they love you,
Wakati mtu anatuambia anatupenda,
you start asking for their number.
tunaanza kuuliza nambari zao.
They never meant they want you. They just say they love you.
Hawakuwa wanamaanisha wanakuhitaji, walikuwa wanakuambia wanakupenda.
You just go mad because somebody told you they love you.
Unakuwa mwenda wazimu kwa maana umeambiwa unapendwa.
Women love to hear sweet words,
Wanawake tunapenda kusikia maneno matamu,
and men are ready to offer the sweet words.
na wanaume wanakuanga tayari kutupea maneno.
That woman lost
Huyo mwanamke alipoteza, akapoteza ndoa yake, akapoteza pesa,
Lost the marriage, lost money. Actually, she closed business in town
akafunga biashara yake mjini,
and lost the guy because she came out very bitter.
na akapoteza yule mwanaume kwa maana alitoka akiwa na uchungu mwingi.
Why? Because
Ni kwa nini?
of being given by Achish.
Kwa sababu alipewa ile baraka kutoka kwa Akish.
It doesn't go far.
Haiendangi mbali.
Be careful how you make decisions.
Wewe kuwa makini wakati unapeana maagizo.
Because the devil knows some of you, it's food. Your weakness is eating.
Wengine wenyu udhaifu wenyu ni kukula chakula, ni chakula.
Every time you hear there's a bash, you rush there.
Wakati unasikia kuna sherehe unakimbia mahali pale.
Yeah, what time is it starting? But
Unauliza inaanzia saa ngapi?
when you're having an overnight, you have never asked.
Lakini wakati kuna mkesha haujawahi uliza.
You have never asked, what time is the kesha starting? But when you hear there's a bash, what time?
Haujai uliza mkesha unaanzia saa ngapi, lakini sherehe wewe ndio wa kwanza.
What time? What time is it starting?
Inaanza saa ngapi?
It is food.
Ni kwa sababu udhaifu wako ni chakula.
Food is your weakness.
Udhaifu wako ni chakula.
Every time there is a bash,
Kila mara kuko na sherehe unapatikana.
you don't even want to know if the devil worshiper giving you food. You just eat.
Hata hautaki kujua, unakula tu.
Yeah, where are they? They are doing it in I don't know where. I will come. I'll be praying for them as we enjoy the meals. See, food.
Unaona chakula.
Food is what made Esau sell the birthright.
Chakula ndicho kilimfanya Esau akauze urithi wake.
And it was just a stew.
Na ilikuwa tu ni stew.
Stew. I wish it was nyama choma, you can understand. Now stew, honestly, this is another level of greed.
Unajua ni supu, ingekuwa kitu ingine ungejua.
When you see food, you're finished. So what is your weakness? Because we need to deal with that today. What is your weakness?
Je, udhaifu wako ni nini? Lazima tukabidhiane na hiyo leo.
Because that is why the Amalekites were attacking people at their weakest point. That is why they attacked. They never attacked armies. They attacked women and children.
Ni kwa sababu Waamaleki ndio walikuwa hawakuwa wanapigana na wanaume, but walikuwa wanapigana na wanawake ambao wanajulikana ni dhaifu.
And if we can deal with your weakness,
Unaweza kabidhiana na udhaifu wako,
you can conquer all the battles.
unaweza shinda vita zote.
Do you know you will not be fighting forever?
Unajua hautakuwa unapigana vita siku zote.
David fought his final battle at Ziklag.
Na Daudi akapigana vita yake ya mwisho pale Ziklag.
And some of you have been fighting battle after battle.
Unajua wengine wenu mmekuwa mkipigana vita kwa nyingine.
I just want to make a prayer that these battles will come to an end.
Nataka kufanya ombi, hizi vita zitafika mwisho.
Because David's battle came to the very end. You can get on your feet. David battle came to an end.
Vita za Daudi zikafika mwisho, mnaweza simama.
When you see yourself fighting,
Wakati unajipata unapigana vita,
don't imagine
wewe usifikirie utakuwa unapigana vita milele.
you will be fighting forever. Always God will bring you to a close where
Mungu atakupeleka mahali
battles end.
ambao vita zinaisha.
We don't fight all the time.
Hatutapigana vita milele.
And you're not going to be fighting all the time.
Hatutakuwa tunapigana vita kila mara.
Time will come when
Wakati utafika ambapo vita zinaisha.
battles end. Yes, we can fight,
Ndiyo tunaweza kupigana vita, lakini hatutapigana vita milele.
but we are not going to be fighting forever. At Ziklag, David fought his final battle.
Katika Ziklag, Daudi akapigana vita yake ya mwisho,
And then now from there he became.
na baada ya hicho akakuwa.
I want to pray after every battle you go through,
Nataka kuomba kuwa kila vita ambayo unapitia hautatoka mikono mitupu.
you don't come out empty-handed. That God will visit you and raise your standard.
Mungu atakutembelea na atakuinulia kiwango.
Raise your hands before God.
Inua mikono yako mbele za Mungu.
Begin to thank Him.
Anza kumshukuru.
Begin to deal with your weaknesses.
Anza kukabidhiana na udhaifu wako.
Tell God to help you.
Ambia Mungu akusaidie.
Tell the Lord to talk to you.
Ambia Mungu akuzungumzie.
Tell the Lord to show you exactly what you're supposed to deal with.
Ambia Mungu akuonyeshe ni nini unastahili kukabidhiana nayo.
Just talk to God. Talk to God.
Zungumza na Mungu.
I know the Spirit of God is telling you here.
Ninajua Roho wa Mungu anakunenea hapa.
He's telling you there. He's telling you deal with that.
Anakuambia ukabidhiane na hicho.
He's telling you deal with this.
Anakuambia ukabidhiane na hiki.
He's telling you handle this.
Anakuambia ushughulikie hiki.
What is your weakness?
Ni nini udhaifu wako?
Because the Amalekites will never attack
Kwa maana Waamaleki hawangekabidhiana Ambapo kuna nguvu.
where you're strong. The Amalekites will always attack
Waamaleki walikuwa wanakabidhiana mahali ambapo kuna udhaifu.
where you are weak. Lift up your hands before Him.
Inua mikono yako mbele za Mungu.
I pray that you're going to deal with your weaknesses.
Ninaomba kuwa utaenda kukabidhiana na udhaifu wako.
I pray that God will hide you from the Amalekites.
Ninaomba kuwa Mungu atakuficha kutoka kwa Waamaleki.
I pray that you will not be attacked again by the Amalekites.
Ninaomba hakutakuwa na kushambuliwa tena na Waamaleki.
Continue talking to God to help you
Anza kuzungumza na Mungu aweze kukusaidia
so that you don't become a victim.
ili usikuwe wewe ni umetekwa nyara.
Tell your heart to speak victory. Your heart to speak victory.
Ambia moyo wako ukaweza kukuzungumza.
The heart speaks.
Moyo huo unazungumza.
Lift up your hands to Him.
Inua mikono yako mbele zake.
Tangu zamani
Haubadiliki tangu zamani,
Raise your hands.
haubadiliki tangu zamani, haubadiliki tangu zamani, haubadiliki Baba, tangu zamani, haubadiliki. Wewe ni Mungu,
Wewe ni Mungu,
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 haubadiliki. Tangu zamani
Raise your hands before God.
Inua mikono yako.
Father, in Jesus' name,
Baba, kwa jina la Yesu,
I thank you because of this afternoon.
Ninakushukuru kwa sababu ya adhuhuri ya leo.
I thank you because of what our heart speaks.
Ninakushukuru kwa kile ambacho mioyo yetu unena.
We'll be guided of you from today.
Tutakuwa tunaagizwa na wewe kutoka leo.
I thank you because we shall check on our weaknesses.
Ninakushukuru kwa maana utatia nguvu udhaifu wetu.
That we shall not allow the Amalekites
Hautakubalia Waamaleki wakuwa wanatupiga vita.
to keep fighting us. We shall not allow Achish
Hatutakubalia Akish akakuwa ndiye anatupea baraka zetu.
to be behind our blessings. We thank you because you can bless someone in a clean way.
Ninakushukuru kwa maana unaweza bariki mtu kwa njia iliyo sawa,
And we keep our trust in you.
na tunazidi kukuaminia.
That when it comes to battles,
Ikikuja kwa vita,
battles can come to an end.
vita zinaweza fika mwisho.
Raise a standard for each one of us.
Inua kiwango kwa kila mmoja wetu, tujaze, tubariki,
Heal us. Bless us. Deliver us every day we come.
tukomboe katika kila njia yoyote ile.
And let's never get tired coming to your presence.
Wacha tusichoke kukuja katika utukufu wako, kwa maana ni mahali hapa ambapo tunapokea furaha na kutimilishwa.
Because it is here we receive joy in its fullness. In Jesus' name,
Katika jina la Yesu
I do pray and I do believe.
tunaomba na tunaamini.
You can appreciate God as you have your seat. God bless you so much.
Pigia Bwana makofi wakati unaketi.